Nyie vijana wote ambao mnapenda kupata hela za haraka haraka, biashara ya haraka haraka, mnafanya hamjui pesa inatokea wapi, mtapigwa kama wenzenu wa Dili Namba 1 walivyopigwa, mtapigwa kama wenzenu wa Twitter followers walivyopigwa, mtapigwa kama wenzenu wa Pama Fund mwaka jana, vijana wengi wa chuo walipigwa mabumu yao na ada zao za chuo. Mtapigwa kama hao watu wengine, mtapigwa kweli kweli, na mtapigwa kipigo kizito, kwa sababu mnaona hao mainfluencer wengi wanawatangazia nyinyi kuhusiana na haya madudu mweze kuwekeza huko, lakini mkipigwa hakuna atakayekuja hata mmoja kukwambieni bwana, hii kitu ilikuwa Ponzi scheme. Mtakula za uso, mtakula za uso, ndo nawaambia, mtakula za uso. Hakuna hela ya haraka haraka kama hivyo. Kalynda ni platform ya wizi, mnaenda kuibiwa. Kwanza hata mimi mwenyewe nashangaa sijui kwa nini hata waliweka mabango huko kwenye nani, kwenye mitaa, afu hizo halmashauri zikawaruhusu. Hii halmashauri gani ilikuwa Kinondoni sijui wapi? Halmashauri kama halmashauri mnashiriki kwenda kunani kuwatangaza makampuni ya kiponzi scheme kwenye nani zenu ili mradi mpate hela, wakati vijana wa Tanzania wanapoteza hela zao. Vijana wote nyinyi wazembe, msiopenda kufanya kazi, msiopenda kujifunza mambo ya uwekezaji, mnaotaka kwenda kuweka life moja mpate milioni 10 kwa siku, mtakuja kulia kama walivyolia wenzenu wa Dili Namba 1, walivyolia wenzenu wa Idea Debate, walivyolia wenzenu wa Pama Fund, mtakuja kulia. Kalynda E-commerce Limited ni Ponzi scheme, ni wezi, ni matapeli, watawapiga kipigo cha mbwa koko. Mtatandikwa, mtatandikwa kwelikweli. Wenzenu wa Dili Namba 1 saizi wanalia, wapo hoi. Kwa hiyo na nyinyi vijana wapumbavu msiopenda kujifunza, you are so stupid. Yaani kama umewekeza kwenye Kalynda, you are very stupid. Na utakuja kuona kwa nini nasema you are very stupid. Mtakuja kulia muda si mrefu. I promise you, you gonna cry like babies, like little babies. Mtalia mpaka machozi yatawatoka. Na mimi nikija hapa nitawacheka kwa sababu nimeshawaambia mtoke kwenye Kalynda msikii.